Naitwa Zainab Hassan, mwanafunzi wa Kuku Uchumi awamu ya 15. Nilipata habari hizi kupitia kwa rafiki yangu Rehema ambaye nilimsindikiza kuja kuchukua fomu chuoni. Tulipofika na mimi nikapenda mafunzo hayo, nikaamua kujiunga. Mpaka sasa kutokana na mafunzo niliyopata pale Kuku Uchumi, tukiacha biashara za kuku, biashara ya mayai, mimi nimechagua kufanya biashara ya mboga mboga ambayo ni katika biashara 20 tunazofundisha Kuku Uchumi. Sasa hivi nalima mboga saro, nalima mchicha, nalima pia spice, yani viungo vya chakula kama lettuce na giligilani, celery, basil na mint. Elimu hii ni nzuri sana kwa watu wote, yani kwa ujumla, hasa kwa sisi wanafunzi, kwa sababu mimi nimemaliza chuo kikuu mwaka 2012, nimesomea maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na watoto. Sikupenda kuajiriwa. Kwa hiyo nimekuwa nikitafuta kazi za kujiajiri nyingi sana ambazo hazitonisumbua, hazitonichukulia muda wangu mwingi wa kwangu mimi binafsi na familia. Kwa hiyo nikachagua kufanya kilimo zaidi na kuku pia ambao nitafanya baadaye, ila kwa sasa niko kwenye kilimo. Kitu kilichonivutia Kuku Uchumi kwanza kikubwa ni ajira, kipato na nafasi ya kufanya, yani nafasi ya kuhudumia kazi yangu. Ukifuga kuku una uwezo wa kufanya kazi nyingine mbili tatu. Ukilima unaweza pia kufanya kazi zingine tofauti na kilimo. Idea ya kuku imenisapoti kwanza kwenye mbolea, upatikanaji wa mbolea ya kuku. Mbolea ya kuku unaweza ukatumia katika kilimo. Kwa hiyo mimi nilivyosoma nikajua kwamba kumbe mbolea naweza nikalimia mboga mboga, kwa sababu mwanzoni mimi nilishawahi kulima kabla sijaja chuo na nilikuwa natumia mbolea ya ng'ombe. Sasa nikaambiwa mbolea ya kuku inafanya mboga zinanawiri vizuri, haziungui na zinakuwa haraka. Wafugaji wa kuku ambao wanaichukulia mbolea kama tuseme kama takataka, wasifanye hivyo, kwa sababu kuna wakulima wengi ambao wanalima wanatumia labda mbolea ya ng'ombe. Kwa mimi nilipopata uelewa, mbolea ya ng'ombe si nzuri kwa mboga. Mbolea ya kuku ni nzuri sana. Kwa hiyo hiyo nao ni katika biashara ambazo zinapatikana kupitia kuku. Katika kilimo ninachofanya hapa ni hizi ni spicy tumesia hapa. Kwa hiyo zikitoka hapa baada ya mwezi tunazihamishia huku ambako kuna basil, kuna minti na celery. Na hizi ni lettuce pia. Hapa kote ni lettuce. Hizi tumenunua miche. Lettuce ni aina ya tuseme ni mboga mboga pia ambazo zinatumika kwenye kachumbari, saladi, hata kwenye kupambia chakula. Spices zinatumika kwenye kupikia. Unaweza ukapikia wali, ukapikia supu, ukanywa kama juice. Zinasaidia kama juice zingine za kupunguza mwili, unaweza ukaweka spices zingine kama minti, inasaidia sana kwa watu wenye gout. Inasaidia pia. Nimefanya research ya mboga mboga kabla sijalima katika masoko ya hapa Arusha, soko kuu, Samunge na Kilombero. Lakini nimegundua watu wengi wanapeleka mboga zao Samunge. Isipokuwa kama unalima mboga ambazo zinatumika kwa watalii, kuna watu maalum ambao wanachukua hizo mboga, kwa hiyo inabidi utafute namba zao, wanazichukua kwa kuzipima. Na uhakika kwa ajili nimeshafanya research ya hii soko na watu wengi wa Tanzania ni watu wa niseme sijui ni wa, yani wa hali ya kati na kati. Wengi wanatumia mboga za majani kuliko nyama, maharage. Kwa hiyo nina uhakika wa soko sababu nikipeleka tu pale Samunge zinachukuliwa na wamama wa pale pale sokoni wanauzia, na wengine wanachukua wanapeleka kwenye vibanda ambao zinauzwa manyumbani. Upande huu wa matuta ni mbegu tumetumia. Huku ni saro, mpaka mwisho kule ni mchicha. Saro tulitengeneza matuta, tukaweka mbegu, kisha tukaweka mbolea, then tukaweka mbegu. Na kule mwisho ni mchicha. Saro zinachukua mwezi, mchicha siku 21. Nilipenda kufanya biashara hii kutokana na kipato ninachokipata. Nikaona hii biashara kwa nilivyoanza haitumii gharama kubwa sana. Na hapa ninapolimia na urahisi wa kupata maji kwa sababu nalima karibu na ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo tuna kisima cha maji, ninatumia maji Kumwagilia wakati ambapo hakuna mvua. Ni tunawakaribisha shambani kwetu mje kuchukua mboga. Mboga ni nzuri kwa afya. Tunaweza kuuza kwa bunch pia, bunch ni 500, na pia tunauza kwa matuta 30,000 mpaka 25,000 kutokana na ukubwa wa tuta. Kwa ushauri wangu kwa walosoma, kwa wanachuo wengi, kwanza kwa sasa hawana kazi, wengi wako manyumbani, wengi wanalia wanataka kazi, lakini kwa kweli kazi zipo nyingi nyingi sana. Watumie elimu yao walopata kufumbua akili zao. Mafunzo ya Kuku Uchumi, kwanza nawakaribisha sana Kuku Uchumi. Haya mafunzo ni mazuri, yaani yanakufungua akili pale ulipo, unafunguka zaidi na zaidi. Sio kuhusu kuku tu ama kuhusu hizi mboga, kuna biashara nyingi sana, kuna kutengeneza keki, kuna kuuza chakula cha kuku ambazo zote zinatokana na kuku. Kwa hiyo yani hii elimu nilopata kwa kweli inafungua mambo mengi. Na washauri vijana, wamama, wazee wajiunge, ni nzuri sana.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.